Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Hujambo na karibu siku hii ya leo kuweza kutazama kile ambacho kamera ya mwandishi tumeweza kukumulikia. Na siku hii ya leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa mabwana si wengine ni Simba Sports Club ambao makao yao makuu ni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa kamera yetu mwandishi imeweza kumulika huko Msimbazi, inakutana na vurugu mechi ama inakutana na mshike mshike kuhusiana na makocha kulaumiana kuhusu Baleke na Phiri kuachwa kwa pamoja. Ni kwa nini wameweza ama wanalaumiana kuhusiana na Baleke na Phiri kuweza kuachwa kwa pamoja? Ni kitu gani ambacho kinawafanya kuto kuwa na maelewano mazuri? Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Nikusihi tu ya kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Bonyeza hayo maneno ili kila taarifa tunayoiweka basi uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Sasa bila kupoteza muda, bila kupotezea wakati, ni kwamba siku chache baada ya dirisha la usajili kufungwa, huku Simba ikisajili washambuliaji wawili usiku, imewaibua makocha na kusema timu hiyo imecheza kamari. Simba imesajili washambuliaji wawili, Mgambia Pa Omar Jobe akitokea FC Zenit ambaye ilimtangaza jana mchana, na Freddy Michael kutoka Green Eagles. Lakini usajili wa Simba Sports umefanyika baada ya kuondolewa kwa washambuliaji wawili hawa, si wengine ni Moses Phiri ambaye amefunga mabao matatu na Jean Othos Baleke mwenye 8 msimu huu. Hata hivyo, usajili wa mastaa hawa wawili Jobe na Freddy umeonekana kuwagawa mashabiki, baadhi wakiamini ni mastaa wa kazi na wengine wakiona haukuwa usajili sahihi kwa sasa. Simba ilikuwa na uhitaji mkubwa wa washambuliaji kwa ajili ya michezo yao ya mwisho ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika itakayoendelea kuanzia Februari. Sasa Freddy ambaye anakuja na jina kubwa ametua Simba akitokea Zambia alikokuwa kinara wa mabao wa ligi kuu nchini humo akiwa nayo mabao 14 katika michezo 18 na anatajwa ni mmoja wa mastaa wakubwa kwenye ligi hiyo. Baada ya star huyo kutua, Simba iliwaachia Phiri na Baleke ambao walikuwa wakicheza kwenye nafasi hiyo kwa kupokezana. Sasa baada ya usajili huo, makocha wazoefu wa ligi kuu bara wamesema ni jambo la kusubiri, lakini ni kama kamari, kwani kuna wachezaji waliotua nchini na majina makubwa lakini wakashindwa kufanya vizuri. Kocha wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, huyu si mwingine ni Charles Mkwasa, amesema uamuzi uliofanywa na Simba kwa kuacha wachezaji wote wawili kwa wakati mmoja ni kujitoa mhanga, kwani wamevunja muunganiko ambao tayari ulitengenezwa na sasa wanaanza upya. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema ni hiki hapa, nami nanukuu kama ifuatavyo: Siwezi kuzungumzia zaidi ishu yao kwani ni makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na klabu ndiyo inayoajiri. Lakini kiufundi wamevuruga ushirikiano uliokuwepo awali ambao ulionekana kuanza kuzaa matunda. Timu haijengwi kwa siku au saa, inahitaji muda ili kuwa na ushirikiano. Lakini suala la kuondoa na kuleta wengine ni kutoa kazi nyingine ya kuhakikisha wanatengeneza kikosi cha muunganiko mpya. Sina shaka, lakini hofu ni kama watashindwa kuwika kwa wakati husika, amesema. Mwisho wa kunukuu. Sasa Kocha wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo, ama unaweza kumuita Julio, amesema Simba ina kocha bora na mwenye rekodi nzuri ya kutoa mataji ya Afrika. Kama uamuzi wa kuachana na washambuliaji hao haufaa kaufanya yeye, anaungana naye kwa 100%, lakini kama ni viongozi wamekosea. Abdelhak Benchikha ndiye anayekaa na wachezaji na kuandaa muda wote, hivyo kuchukua uamuzi kama huo ni sahihi kwake kwa sababu hawampi anachokitaka. Lakini kama kuna watu wengine nje na Benchikha ama nje na benchi la ufundi ndio wameamua hilo, watakuwa wamekosea. Viongozi kuamua kuacha mchezaji ambaye yupo kwenye mahitaji ya kocha ni kosa kubwa, kwani wanakuwa wanaingilia kazi ya benchi la ufundi. Lakini kama ni uamuzi wa kocha ambaye ana uwezo mkubwa kunizidi mimi, sina budi kuungana naye. Amesema hayo Julio, kocha wa zamani wa Taifa Stars na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mwisho wa kumnukuu. Sasa kocha wa zamani wa Tanzania Prisons Adolf Richard, ambaye amekuwa kwenye ligi kwa muda mrefu, alisema kwenye usajili kuna mambo mawili: kubahatisha au kukosea kutokana na kuwa na matarajio makubwa na mchezaji na baadaye akashindwa kukupa kile unachokihitaji. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba kazi ya mshambuliaji ni kufunga mawili, ni kufunga. Wawili hao miezi miwili ya hivi karibuni wameshindwa kutoa kile walichokuwa wanatarajiwa na wengi, hivyo uamuzi uliofanywa unaweza kuwa sahihi au sio sahihi. Nikiendelea kumnukuu, anasema kwamba kulikuwa na taarifa Phiri alikuwa anataka kuvunja mkataba wake mwenyewe baada ya kuona hafanyi kile anachotakiwa kufanya. Baleke licha ya kuwa bora pia alipoteza umakini akiwa ndani ya boksi, hivyo kulikuwa na umuhimu wa kukaa na wachezaji hao kujua kilichokuwa nyuma ya pazia kabla ya uamuzi waliofanya, alisema. Mwisho wa kunukuu. Sasa Richard amesema kwa upande wake Baleke bado alikuwa ni muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports, hasa dirisha hili la usajili ambalo kupata mchezaji wa kiwango kikubwa ni mtihani, kwani hadi sasa alikuwa na mabao 8 kwenye ligi, mawili nyuma ya kinara. Dirisha hili sasa, wacha nikunukulie kile alichokisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba dirisha hili ni bahati kupata mchezaji atakayekupa kile unachotamani. Usajili wa washambuliaji wawili unaweza ukawa bora kwao au ukawaangusha kutokana na wawili hao kutokuwa na muda wa kukaa pamoja, hivyo watahitaji muda. Ni kweli eneo lao la ushambuliaji lilikuwa na uhitaji kutokana na wawili walioachwa kupoteza ubora wao, lakini walipaswa kumwacha mmoja ili kumjenga mchezaji mpya na kumfahamisha mfumo na aina ya uchezaji wa timu hiyo, alisema. Mwisho wa kumnukuu. Sasa pia akizungumza ubora wa mmoja mmoja, alisema kila mmoja ana aina yake ya uchezaji, lakini inategemea ndani ya Simba ni kina nani watawazunguka na kuwapa kile kinachowapa nafasi ya kufunga. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni kuhakikisha tu kwamba ninazikusanya zile taarifa zinazojiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Na leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kuhusiana na taa fulani zugu zugu, ama unaweza kusema vuta ni kuvute huko Msimbazi, kuhusiana na makocha kuweza kulaumiana kuhusu Baleke na Phiri kuachwa kwa pamoja. Hii ni kamera mwandishi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, basi hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.